Nimeona pia timu zetu kwenda pre-season nje ya nchi. Hii inasaidia vipi kujiandaa na pia kibiashara?
Ni changamoto kubwa sana kwa sababu mashabiki wengi wa vilabu kutoka Tanzania wako Tanzania. So mahali ambako unaweza ukafanya marketing, ukafanya branding, ukafanya business ni Tanzania.
Ni Tanzania.
Ukiondoka ukaenda South Africa, pre-season unafanya marketing, hakuna shabiki hata mmoja unless kuna Mtanzania katoka ukasafiri kaenda South Africa, biashara haiwezi kufanyika kwenye mtindo huo.
Kule wanakuwa wanajimarket kwa nani?
Marketing ni ngumu, lakini mahusiano unaweza ukatengeneza kwa sababu viko vilabu vingi. Kwa mfano Simba yuko Misri as we speak. Kule Misri ndiko aliko bingwa wa klabu bingwa barani Afrika mara nyingi zaidi kuliko klabu nyingine yoyote. Kama mnaweza mkatengeneza mahusiano ya kuuziana wachezaji, kubadilishana vitu hivyo vinaweza vikafanyika.
Techniques nini?
Yes, lakini likija swala la biashara kuingia mikataba, kwa sababu biashara ya mchezo wa mpira wa miguu ni watu. Lazima uwe na ufuasi mkubwa wa watu kuweza kuifanya biashara ya mpira. Vilabu vyetu vikubwa hapa Tanzania, hasa Simba na Yanga, biashara ya watu wao iko ndani. Wanaweza wakaipackage vizuri hapa hapa ndani na ikaenda, lakini pia wanaweza wakajitanua kidogo kwenye ukanda wetu wa CECAFA, wakaenda Uganda, wakaenda Kenya, wakaenda Rwanda, wakaenda Sudani.
Kuna wakati walikuwa waende Marekani, unakumbuka?
Haiwezi kuwa branding na haiwezi kuwa marketing.
Hawakwenda kutembea.
Walitajwa wanaenda Marekani, lakini aliyetaja ni boss.
Kwa hiyo kibiashara ingependeza zaidi hapa.
Kibiashara ni hapa nyumbani. Mashabiki wakubwa wa Simba na Yanga wako hapa. Biashara tufanye hapa.
Jioni ya leo.